Mikusanyiko fulani, watu huwa wanafurahia kwa sababu ya maneno yake yamekuwa mazuri, yamekuwa matamu, ni ile neema iliyo ndani yake. Bwana akupatie maneno mazuri. Bwana akupatie maneno nini? Mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Kuna wakati ambao tunahitaji kwamba Mungu atusaidie tumtegemee Mungu, hata kama kuna wakati unapitia magumu, lakini Biblia leo inasema kwamba mtegemee Mungu katikati la lolote ambalo unalipitia, iwe ni changamoto yoyote ile, lakini Mungu anasema tumtegemee yeye. Haleluya. Sulemani alimtegemea Mungu, na watu wengi ambao walifanikiwa walimtegemea Mungu, wala sio wanadamu, wala sio akili yako. Unajua akili ya mwanadamu unaweza ukawaza ukaishia pale, lakini ukihitaji akili ya kimbingu huwa ina ufunuo. Akili ya kimungu huwa ina maongezeko. Wewe unaweza ukawaza tu hapo ukashindwa, ukakaa chini ukaanza kulia, ukaona hauna msaada wote. Hiyo ni akili ya kibinadamu imefika mwisho, lakini akili ya kiungu wetu hafiki mwisho. Mungu hawezi akafika mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mtegemee nani? Mungu, wala sio akili zako. Kuna wakati mwingine tumefeli kwenda hatua fulani kwa sababu tumetegemea akili zetu. Tukitegemea akili hatutafika popote. Ukitegemea akili zako utaangukia njiani. Lakini kikubwa kwenye maisha yako, mkaribishe Yesu Kristo, halafu huyo ukimtegemea yeye kila jambo lolote, ndugu, utaiona mbingu kwenye maisha yako ikifunguka kila siku, kwa sababu ya kumtegemea nani? Mangapi ambayo yametushinda njiani?